Tuelekee huko Singida ambapo mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP Biswalo Mganga amewafutia mashtaka mahabusu 85 waliokuwa wanakabiliwa na tuhuma mbalimbali wilayani Manyoni, yakiwemo makosa ya uhujumu uchumi. Amechukua hatua hiyo baada ya kutembelea gereza la Manyoni na kufanya mahojiano na baadhi waliokuwa wamehifadhiwa katika gereza la Manyoni, ambapo amebaini baadhi ya mahabusu hao si wahusika wa makosa hayo, bali walitenda makosa hayo kwa kutumwa na watu ambao bado hawajakamatwa. Mwandishi wetu Leonard Manga ana taarifa zaidi.
Mara baada ya kutembelea gereza hilo la Manyoni, mkurugenzi huyo wa mashtaka alikutana na viongozi wa wilaya ya Manyoni na kueleza kile alichobaini katika gereza hilo,
Nimeweza kufuta kesi au nimewafutia washtakiwa 85 waliokuwa wanakabiliwa na kesi mbalimbali. Kati yao watakumbuka kama washtakiwa 15 walikuwa ni kesi za mahakama ya mwanzo, na washtakiwa wengi walikuwa ni kesi zile za uhujumu uchumi, wale wa kuingia kwenye hifadhi kwenda kuchimba madini na wengine kuingia na silaha kama mapanga, mashoka na misumeno kwa lengo la kukata miti na wengine kuanza kupasua mbao.
na kisha akatoa maelekezo kuhusiana na swala hilo.
Niombe vyombo vya upelelezaji, hebu tuingie kwa undani zaidi, tuwatafute wale wanaosababisha watu watende hayo makosa ili tushughulike nao kwa undani zaidi. Nafikiri tukifanya hivyo tunaweza tukawa tumewasaidia wengi na tunaweza kuwa tumesaidia kupunguza uhalifu kuliko kukata vile yale matawi twende kwenye mashina yenyewe ndio tuanze kuhangaika nayo.
Mkuu wa wilaya ya Manyoni Rahabu Mwagisa na hakimu mkazi mfawidhi wa wilaya ya Manyoni Stella Kiama wameahidi kutekeleza maagizo hayo haraka iwezekanavyo.
Tutaendelea kuelimisha wananchi wasipite kwenye buffer zone au kuingia kwenye hifadhi. Hilo leo nimejionea jinsi gani vijana wengi wenye nguvu ambao wameenda magereza au mpaka kuhukumiwa kuwa mahabusu na kuacha kuendelea na shughuli zingine za kujenga taifa. Lakini hata hao wanaohusika sasa kuwatuma wale vijana kwenda kule, na mimi tutaendelea kwa kutumia chombo cha.
Na inaona jinsi gani serikali ina mkono mrefu wa kuweza kufanya maamuzi jinsi ambavyo inaona sawa. Tunashukuru, tupo pamoja, na kwa yoyote aliyopo mbele yetu tutayafanyia kazi kama mahakama. Nashukuru.
Leonard Manga, TBC, Singida.
Naibu Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Ashatu Kijaji amewaagiza wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya Tanzania bara watumie sheria ya huduma ndogo za fedha kuwabana wanaotoa mikopo ya fedha kwa riba. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Pasco Michael kutoka Bariadi mkoani Simiyu.
Dr. Kijaji ametoa agizo hilo mkoani Simiyu katika mkutano wa mashauriano baina ya serikali, wafanyabiashara na wawekezaji. Dr. Kijaji amesema wapo watoa huduma za kifedha wamekuwa kero kwa wakopaji.
Tunakwenda kutekeleza sheria ya huduma ndogo za fedha. Tusaidieni kuwaainisha Watanzania walioonewa na watoa huduma ndogo za fedha kwa riba za ajabu, wastaafu wetu wanaokatishwa maisha yao kwa kulipishwa riba za ajabu. Tusaidieni kuwatambua watoa huduma ndogo za fedha wote waliojimilikisha kadi za ATM za walimu wa Tanzania. Tunataka kushughulika nao.
Kisha anayegeukia mabenki kwa kuwa na riba kubwa.
Serikali tulitegemea kuona taasisi zetu za kifedha sasa zinawakopesha Watanzania kwa riba angalau ya asilimia 10, 11. Bado taasisi zetu za kifedha zimeng'ang'ania pale pale kwamba wanawakopesha Watanzania kwa asilimia 18 kwenda juu. Jambo hili kama serikali tunaziambia taasisi za kifedha hapana.
Benki ya NMB wanaahidi kuendelea kutoa mikopo kwa wakulima.
Imekopesha mikopo kwa wakulima na mnyororo wake yenye thamani ya shilingi bilioni 22. Imekopesha wajasiriamali wadogo na wakati zaidi ya bilioni 6.
NMB imesema mna mawakala 100, ni wachache sana. Sisi mkoa wa Simiyu tuna vijiji 471. Mimi ningependa kila kijiji awepo wakala wenu, kwa sababu msipofanya hivyo itakuwa shida sana kwa watu wetu kufungua akaunti kwa kufuata matawi yenu Au mawakala walioko kwenye senta kubwa kubwa.
Kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Pasco Michael wa TBC.
Kutoka Bariadi na sasa ni Dar es Salaam, ambapo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ameuagiza uongozi wa jiji la Dar es Salaam hasa manispaa ya Ilala kuanza maandalizi ya kulifanya soko la Kariakoo kuanza kuhudumia ama kutoa huduma kwa saa 24. Akizungumza jijini Dar es Salaam na wakuu wa wilaya za mkoa wa Dar es Salaam pamoja na wadau mbalimbali katika kikao cha kamati ya ushauri ya mkoa cha kupitia utekelezaji wa bajeti ya mwaka 2019-2020, Makonda ameviagiza vyombo vya usalama pamoja na wafanyabiashara kuweka mazingira mazuri ya kuanza mpango huo unaotarajiwa kuanza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani mwaka huu.
Muda wowote, si muda mrefu, tutatangaza zoezi hili lianze. Na mimi nilikuwa napendelea sana mwezi wetu wa Ramso ukifika, mwezi wa Ramadhani, ndio tuanze pale Kariakoo, ili ndugu zangu Waislamu wanapotoka kufunga wakipata futari jioni, na tutumie mwezi wa Ramadhani kuzindua Kariakoo ya usiku na mchana. Kwa hiyo mamlaka zinazohusika kuanzia polisi, mmeshiriki, wilaya ya Ilala mmeshiriki, na mna kazi ya kukamilisha mambo ya kamera. Lakini sasa msiogope mkashindwa kufanya maamuzi kwa sababu kuna kamera zingine zinawapeleka watu mahala pengine, lakini nyinyi fuateni taratibu na kanuni. Na kama vile haitoshi, ningeomba wafanyabiashara wa Kariakoo nao waanze mkakati wa kujiongezea ulinzi wao kwa kuhakikisha wameweka taa za kutosha na kufunga kamera katika maeneo yao ya biashara, ili sasa tuanze kufanya biashara ya usiku na mchana. Matarajio yangu ya kwamba mwezi wa Ramadhani wa mwaka 2020 utatufungulia soko letu na mji wetu wa Kariakoo kuwa ni usiku na mchana.
Ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam huyo Paul Makonda. Tuelekee Morogoro ambapo mkoa huo umeandaa mpango mkakati utakaosaidia kuendeleza sekta za kilimo, mifugo na uvuvi ili kuongeza uzalishaji wa mazao ya ziada pamoja na kuinua uchumi wa wakulima wa mkoa na taifa kwa ujumla. Mpango mkakati huo utawiana na mpango wa serikali wa kuufanya mkoa wa Morogoro kuwa ghala la chakula, ambapo tayari miundombinu ya umwagiliaji imepewa kipaumbele katika mkoa huo. Tupate taarifa kamili kutoka kwa mwandishi wetu Praxeda Mtani kutoka Morogoro.
Viongozi mkoani hapa wamezungumzia manufaa ya mpango huo.
Tunatarajia mkakati huo utakuwa ndio dira ya kuzingatiwa na kila mdau anayetaka kufanya kazi weda ya uwekezaji au kilimo cha kujikimu, lakini atafuata huo.
Mkakati mrefu wa miaka 5 ambao tunaamini kwamba kila halmashauri wakizingatia zile mipango kazi ambayo wamejiwekea katika kutekeleza mkakati huu, nadhani baada ya miaka 5 tukipima mkakati huu, yale ambayo tumeyalenga tutakuwa tumesha yafikia.
Wadau wengine wanatarajia kuwepo kwa mshikamano katika ufanikishaji wa mpango huo.
Kama wadau muhimu wa kilimo katika mikoa hii ya Nyanda za Juu Kusini ikiwemo Morogoro, ni kikao ambacho kimetufungua macho kwa mambo mengi. Kwanza kabisa kufahamu wadau wa kushirikiana nao katika kuendeleza sekta ya kilimo katika mkoa wa Morogoro, lakini pia imetupa nafasi ya kujua mipango, mikakati ya kuendeleza sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi katika mkoa wa Morogoro.
Kwa leo tumepitia rasimu kwa mara kwanza na kuboresha. Tutaendelea na hili zoezi hili mpaka baadaye tutapotoa document ambayo imekamilika kwa ajili ya kuzinduliwa. Kwa hiyo dhana ni kuweka dira, njia ya kutuongoza, kwa sababu taasisi mbalimbali.
Praxeda Mtani, TBC, Morogoro.
Na sasa tuelekee kanda ya Ziwa ambapo katibu wa Tume ya Utumishi wa Walimu nchini TSC Winifrida Rutahindurwa amewataka maofisa ajira na nidhamu ya walimu nchini kutoogopa kuwachukulia hatua zikiwemo za kinidhamu wake na waume wa viongozi wa wilaya, mikoa na taifa waliopo chini yao. Rutahindurwa ametoa wito huo jijini Mwanza katika kikao kazi cha maofisa wa tume hiyo kutoka mikoa ya kanda ya Ziwa kufuatia kuwepo kwa baadhi ya maofisa wa tume wanaoshindwa kuwachukulia hatua za kinidhamu wake na waume wa viongozi wanaoshindwa kutimiza majukumu yao.
Kwa hiyo naomba mheshimu kazi mlizopewa. Fanyeni kazi. Heshimu wale mliowakuta. Kama wana matatizo tunajua, na tungekuwa tumeshaondoa kama wangekuwa na matatizo. Na mnapozungumzia na walimu, mnapokuwa mnaongea na walimu, Msiogope wake wa viongozi. Mimi nategemea mke au mume wa kiongozi awe ni mfano mzuri wa kuigwa kwenye hiyo shule kwa heshima ya yule kiongozi mwenzake. Kwa mfano kama yeye ni mke wa OCD au ni mke wa DC au ni mke wa mkurugenzi, anatakiwa na heshima na afanye kazi vizuri sana kwa heshima ya mume wake. Si anakuja yeye anakaa anafuma, unasema ah, unamwogopa mke wa bosi, anakuwa anamwaibisha, mtimue.
Kwa upande wao, baadhi ya maofisa wa Tume ya Utumishi ya Walimu kutoka mikoa ya Kanda ya Ziwa wameahidi kutekeleza majukumu yao kwa kuzingatia weledi ili kuongeza ufanisi.
Baada ya kikao hiki ni kuboresha utendaji kazi.
Tunaposisitiza swala la maadili ni sehemu ya muhimu sana. Sisi kama watumishi na watendaji katika ofisi ya Tume ya Utumishi wa Walimu tunasimamia nidhamu kwa upande wa walimu. Kwa hiyo tunapaswa kuwa na nidhamu.
Hata mwalimu akifanya kosa unakuwa kweli na nguvu za kumchukulia hatua kwa sababu wewe ni mwananidhamu mojawapo.
Tume ya Utumishi wa Walimu ilianzishwa mwaka 2016 ambapo tangu wakati huo walimu 11,581 wameajiriwa, walimu 11,774 wamethibitishwa kazini, walimu 85,799 wamepandishwa vyeo, huku walimu 19,450 wakiandikiwa vibali vya kustaafu.